Sasa nini na kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumzia bei ya wakulima. Korosho ambao ni first class katika soko la dunia, kamwe huwezi ukaiuza kwa bei ambayo mmekuwa mmeitoa na mwelekeo katika mnada wa hivi karibuni, haiwezekani. Na nataka niwaambie hapa, frankly speaking, bei hiyo ambayo ilikataliwa na wakulima, serikali sisi tunaunga mkono. Serikali tunaunga mkono wakulima kukataa, na ndiyo maana aliyekuwa kiongozi wa bodi alipoanza kuchukua hatua za kuwatisha wakulima na wazalishaji wa korosho na kuwa anatumia mbinu za kuambia lazima wakubali, tumemwondoa na hatarudi huko, kwa sababu sisi hapa serikali ya awamu ya tano, kwetu sisi ni wakulima na wafanyakazi na wafugaji na wavuvi. Kwa hiyo nilitaka hili niwaeleze wazi ili tutakapokuwa tunaenda mbele na kupanga mikakati yetu ya kwenda kununua korosho, tununue tukiwa tumeweka basis ya kwamba ni lazima wakulima wa break through. Hawezi mkulima akashinda akalima akavuna akanunua mbolea akaweka nini akaweka sulfur, all the process na energy yake anayoitumia ambayo gharama yake ni juu, halafu uje umuuzie auze korosho ile kwa bei ya chini. Hilo nataka niwaambie categorically, the answer is no. Na najua mnafahamu tunaposema no maana yake ni no kweli. Lakini ninachotaka kuambia, ile korosho lazima itanunuliwa. Inunuliwe na wafanyabiashara ninyi au sisi serikali tunanunua. Ninachowaambia, korosho ile itanunuliwa. Kwa hiyo ni juu yenu ninyi private buyer kuweka mikakati ya kuendelea na soko la kununua korosho kwa bei ambayo mnajua itakuwa ni reasonable. Waziri Mkuu amezungumza hapa, mmeweka bondi na kadhalika. Tusingetaka kuwa frustrate kwa njia hiyo, lakini na ninyi msitake kuwa frustrate wakulima wa korosho kwa sababu tu mnaweza mkagengi.